Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi allamahu albayan, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in. Amma ba'd. Tayib. أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا اللغة عفوا الصرف. وكما هي العادة أننا نحن ما زلنا في كتيبنا هذا يسمى علم الصرف للأطفال. مفهوم؟ Kwa hiyo bado tuko katika mwendelezo wa kijitabu chetu ambacho kinaitwa ilmu sarf lil atfal, ilmu ya sarfa kwa watoto wadogo, lakini haimaanishi kwamba ndo watoto wadogo, ni moja katika vijitabu vya kuanzia. Na alyamu insha Allah nahnu fi fi'li lazimi, leo tuko kwenye kitendo fi'lu lazim. Qad darasna fi darsi sabiq, tumesoma huko bila shaka darasa iliyopita kwamba tumesema kwamba kwa ufupi kabisa alfi'lu qismani. Unajua katika swarfu kama tunavyosema kwamba vitendo viko kwenye migawanyiko mingi, inategemea unagawanya kwa mgawanyiko gani, lakini fahamu tu kwamba alfi'lu qismani, tunakumbusha vitendo viko aina mbili kwa mtiririko ambao tunaendelea nao. Tumesema kwamba yani aina ya kwanza kuna alfi'lu almutaaddi, si ndio? Alfi'lu almutaaddi, kuna fi'lu inaitwa fi'lu almutaaddi. Wama huwa alfi'lu almutaaddi? Na fi'lu mutaaddi ni nini? Fi'lu almutaaddi huwa alladhi la yaktafi bifa'ilihi, ni ile fi'lu ambayo tumesema huko nyuma, huwa alladhi, ni ile fi'lu ambayo la yaktafi, haitosheki, bifailihi, haitosheki na mtenda wake, bal yahtaju, au kwa lugha fupi huwa alfi'lu alladhi yahtaju ila maf'ulin bihi, ni fi'lu ambayo inahitajia mtendwa tayari, itimama lilmaana au itimama lilmaana, kwa ajili ya kukamilia maana, kwamba fi'lu mutaaddi ni ile fi'lu ambayo inahitaji nani? Mtendwa, aliyetendwa. Baada ya kitendo mtenda, aliyetendwa lazima apatikane, maana ikamilie. Au kwa lugha nyingine ndo huwa wanasema huwa alladhi, ni ile fi'lu ambayo la yaktafi, haitosheke bifailihi, na mtenda wake, bali yahtaju ila maf'ulin bihi, bali huwa inahitajia mtendwa. Ina maana kama haitosheki ndo lazima ipate mtendwa, ndo maana tuipate kamili. Lakini kwa kuwepo tu kitendo na mtenda, maana haikamili, ndo fi'lu mutaaddi, si ndio? Tukasema naha, kwa mfano fi'lu laraba. Fi'lu laraba ukiitungia sentensi italazimisha ili maana ikamilie, amepiga, itabidi apatikane, yani failu atakuwepo. Kikaida fi'lu yoyote huwa ina mtenda, lakini itabidi kipatikane kitendwa, kwa maana mafulu. Mfano laraba Muhammadun, pengine labda nini, amempiga Muhammadi labda alqitta. Laraba Muhammadu alqitta, amempiga Muhammadi paka. Lidhan laraba fi'lu mali wa Muhammadu fa'ilu walqitta maf'ulun bihi, huwa alladhi luriba, ndio yule ambaye amepigwa. Kwa hiyo lau kulna faqat au lau tawaqafna, kama tungelisimama au tukasita, laraba Muhammadu, amepiga Muhammadi, tusingefahamu makusudio ni nini. Huyu Muhammadi kampiga nani? Kwa hiyo maana hapa isingetimia, lam yatimma almaana, lam yatimmu almaana, maana isingekamilika. Lakini lamma qulna, tuliposema alqita tamma almaana, maana hapa imekamilia. Tumepata kujua kumbe paka ndo alipigwa. Kwa ina maana filu yoyote ambayo tayari inadai mtendwa, hiyo inaitwa filu mutaaddi. Hapo kwanza tunarudi kuweka sawa, eh? Hatujaingia kwenye filu lazim. Lakini sasa kinyume cha filu lazim, filu mutaaddi. Filu mutaaddi ni ile ambayo inahitaji mtendwa aliyefanywa lazima apatike ili maana ikamilie. Itimama lil maana, kwa ajili ya kutimiza maana. Lakini filu lazim ikishafikia mtenda, hakuna maswali ya mafuulu. Tushafahamiana hapo. Yatakuja mambo mengine lakini sio mafuulu. Kwa hiyo ina maana filu kama filu laraba, filu samia, filu zipo nyingi. Ukitungia sentence utajua ukisema amesikia, kitahitajika aliyesikia hicho kilichosikiwa pia. Au filu akala, hizi zote kulluha af'alu mutaaddi, zote ni filu mutaaddi. Mafhum?
Kwa hiyo sasa alfilu lazim, leo tuna filu lazim. Ma huwa alfilu lazimu? Filu lazim ndo nini? Filu lazim maana yake aksul fili almutaaddi. Kwanza ujue ni kinyume cha filu mutaaddi. Kama hii filu mutaaddi umesema ni filu ambayo ina shida, inahitajia apatike mtendwa ili maana ikamilie, basi filu lazim ni filu ambayo, au hii filu ambayo haitosheki na mtenda tayari, bali huwa inahitaji mtendwa. Ile ni filu ambayo inatosheka na mtenda, haina hii huku filu lazimu haiji, huwezi ukatunga filu lazim sentensi kisha ikalazimisha mtendwa, labda iwe mtu ameikosea tayari hapo. Kwa filu lazim tuone maana tuliyopewa, huwa alfi'lu alladhi yaktafi bifailihi, huwa alfi'lu alladhi yaktafi bifailihi, ni filu ambayo inatosheka na mtenda wake. Kwa hiyo huwa alfi'lu alladhi, tunaambiwa ni kitendo ambacho yaktafi, kinafanya nini? Inatosheka bifailihi, na mtenda wake. Ile kule tuliambiwa haitosheki, itahitajia kitendwa au vipi? Lakini hapa huwa alladhi yaktafi ni ile ambayo inatosheka bifaili, na mtenda wake, wala yahtaju ila maf'ulin bihi. Tena nasema wala yahtaju, wala filu hii haina shida, maana haihitaji ila maf'ulin bihi, haihitaji nani? Mtendwa kabisa. Ile kule inahitajia. Ina maana unaweza kuulizwa swali, farriq, tofautisha, au mal farqu baina alfi'li lazimi wal mutaaddi. Kwa alfi'lu almutaaddi tumesema huwa alladhi yahtaju ila maf'ulin bihi itmama lilmaana, lakin fi'lu lazim la yahtaju ila maf'ul bihi, haina shida mtendwa. Kwa huwa alfi'lu alladhi yaktafi, ni fi'lu ambayo inatosheka bifaili, na mtenda wake, wala yahtaju, wala hitaji la maf'ulin bihi, yani haimuhitaji maf'ulun bihi alitimami almaana, kwa ajili ya kutimiza nini? Maana. Maana inaweza ikatimia hata kama hayupo huyo maf'ulun bihi, na kikaida filu hiyo haiwezi kuchukua maf'ulun bihi. Na ina maana kama utapewa sentensi utunge sentensi ndani yake muwe mna mafuulu, si kila filu kwamba itakubali mafuulu. Filu itakayodai mafulu iwe hiyo filu mutaaddi, na filu ambayo itabidi ikomee imalizike kwenye failu tu, yanaweza kuja maswali ya harfu ya jari, mengineyo hiyo ni filu lazimu. Kwa hiyo huwezi ukatunga filu jalasa upate mafulu bihi, kwa sababu jalasa filu lazim, haina shida mafulu bihi. Tayari hapo. Kwa ina maana huwa alfilu alladhi yaktafi, ni filu ambayo inatosheka, tukisema filu lazimu bifaili, na mtenda wake, wala yahtaju, wala haihitaji ila maf'ulin bihi, maf'ulun bihi liitimami almaana, kwa kutimiza maana. Tayari hapo. Mithal, kwa mfano tumepewa sentensi hapa, jaat, mithal au mithal, mfano tunasema jaat Zainabu, amekuja nani? Zainabu. Sasa filu jaa ni filu lazim, maana ingelikuwa filu mutaadi ingelibidi huku na hapa huwezi ukatunga sentensi amekuja Zainabu, utatungaje kilichotendwa? Haiji. Kwa ndo maana itakuwa inatosheka na mtenda tu. Kwa hii filu jaa ni filu lazim. Na mara nyingine vipi utajua filu lazim na vipi utajua filu mutaadi? Mara nyingine unaijua kwanza kwa kutazama maana. Jaa amekuja, filu jaa amekuja Muhammadi darasani, ikaja fil fasli kwa Kiarabu yose maf'ulun bihi, inaona hiyo itakuwa ni filu lazim. Na mara nyingine ndio ukitunga ile sentence inakwambia sasa kwamba hii inalazimisha apatike aliyetendwa, hii inaonekana ikipata failu basi. Yanaweza kuja mambo mengine lakini sio maf'ulun bihi. Kwa ina maana hii ndio tuna, kwa ina maana filu jaa hapa ni filu lazim. Tayari hapo. Kwa hiyo na filu jaa anatuambia filu jaa lazim ni filu lazimu liannahu, kwa sababu iktafa bifailihi, hapa imetosheka tu na mtenda wake ambaye ni Zainabu. Kwenye mabano tumewekewa Zainabu, ndo huyo hapo, liitimami almaana, kwa ajili ya kutimiza nini maana, haina shida na mtu. Lakini filu mutadi lazima ipate kilichotendwa. Tushafahamiana hapo? Kwa hiyo kabla hapo kwenda mbele sasa, tayari hapo. Inshallah kullu wahidatin minkunna, kila mmoja wenu an yumathila mithalan wahidan li fi'li lazimi, atoe mfano mmoja wa fi'lu lazim, japo hujatungia sentensi. Naam. Nabda'u bik.
Ya ukhti mkongwe, tunaanza kwako hapo. Naam. Ehe, fi'lu lazim ambayo haina shida ya mafuulu. Ehe. Dhahaba, jamil. Kwa fi'lu dhahaba ndiyo kweli ni fi'lu lazim, amekwenda. Ukitunga sentensi dhahaba Aliyu ila almustashfa, baada ya yule failu yanakuja mambo mengine. Ameenda Ali kwenye hospitali, amekwenda Ali hospitalini. Sasa dhahaba ni fi'lu lazim tare, na ikiwa shaizoea hata kama haikutungwa sentence. Naam. Al-ukhra mwingine. Naam. Kanasa, hal kanasa fi'lu lazim mutaaddi. Kanasa, amefagia. Amefagia Halima nyumba. Kwa hivyo kanasa ni fi'lu mutaaddi, si ndio? Itahitajika kilichofagiliwa, si ndio? Kwa itakuwa ni fi'lu lazim. Tutakapokuja fi'lu lazim tutaipata vizuri. Ehe, nyingine labda unaikumbuka? Ehe. Ehe. Naam, ipo. Au unaikumbuka kwanza? Haya, naam. Ukhti Hadia, naam. Qaraa. Qaraa ndo hasa fi'lu mutaaddi, sawa. Kwa sasa nimesoma Qur'ani, si ndio? Kwa qaraa ni fi'lu mutaaddi. Kwa sababu fi'lu lazim ile ambayo haina shida nani? Mtendwa, kilichotendwa. Ikifika kwenye failu inakuwa hata ile maana ishatimia. Naam. Nyingine? Zipo hizo nyingi tu. Naam. Hapo sasa unaitafuta zaidi. Naam, ukhti Aisha yako? Jalasa, jamil jida jalasa ukitungia sentensi. Naam, ipo nyingine? Kuna kharaja dakhala, si ndio? Kharaja, kharaja, dakhala na nyinginezo. Tayari. Ukizitafuta kama vitu kama huzioni, lakini zipo nyingi tu tayari hapo. Kwa hizi hapa kulluha af'alun lazimatun, zote ni vifilu lazim. Limadha? Hizi unaweza ukazitungia sentensi na akatosheka mtenda kwa ajili na maana ikakamilika. Tushafahamiana. Lakini lau zingelikuwa ni filu mutaaddi, basi lazima mafulu apatikane tayari hapo. Kwa hiyo hiyo ndo maana. Kwa maana kinachotakiwa kujua tu filu lazim ile filu ambayo inatosheka na mtenda. Yaani inakuwa wala yahtaju, haihitaji mtendwa, kwamba ndo labda maana ikamili. Sawa hapo. Lakini kinyume chake, aksu dhalik, kinyume na hivyo, ile filu mutaaddi ni ile ambayo haitosheki na huyo mtenda, bali itahitajia ipate nini? Kitendwa. Tayari. Ingawa filu nyingi nazo pia ni mutaaddi. Tayari. Sasa alfilu almutaaddi, kwa sasa tumeanza na filu lazimu tayari hapo. Kumbe ipo mbele. Alfilu mutaaddi sasa. Tunakuja filu mutaaddi ndo nini? Sasa tumeanza na filu lazim. Mara nyingine wengine huwa wanaanza na filu mutaaddi. Kwa sasa kigawanyiko cha pili ni filu almutaaddi. Filu mutaaddi mahu ndo nini hiyo? Filu mutaaddi aksu lazim, ni kinyume cha filu lazim. Kwamba filu mutaaddi huwa alladhi la yaktafi bifailihi. Kwa ufupi tu, huwa alladhi ni ile ambayo la yaktafi, haifanyi nini? Haitosheki, huwa ina njaa maana yake. Tayari, huwa alladhi la yaktafi bifailihi, ni ile ambayo haitosheki na nani? Na mtenda wake. Hii huku ikishapata mtenda mambo yanakuwa sawa. Tufahamiana hapo. Maana inapatikana. Ni ile ambayo haitosheki na mtenda wake tayari hapo. Wayahtaju, ingawa kutumia maana hiyo, wayahtaju ila, tukifuata kwa maana hiyo hapo, wayahtaju ila maf'ulin bihi, na ina shida ya nani? Mtenda. Tayari, itmama lil maana, itmama lil maana, kwa ajili ya kutimia nini? Maana, au liitmami maana. Kwa ina maana kumbe fil mutaaddi huwa alladhi, ni ile ambayo la yaktafi, haitosheki bifaili na mtenda wake tu, wayahitaji, bali huwa inahitajia. Mtenda yupo lakini inahitajia, kuna kitu lazima hicho, ila mafuuli bi mtendwa. Tare. Kwa lengo gani? Itmama lil maana, kwa ajili ya kutimiza nini? Maana. Mithalo, mfano, tumepewa mfano kama kule sami'tu nasihata walidi, nimesikia nasaha za mzee wangu. Sami'tu, fi'lu sami'a, mshaione. Sami'tu, hii tu mimi, nasihata, Kilichosikiwa ni nini? Nasihata. Ukisema hata nimempiga, watu watakufahamu nini? Umempiga nini? Paka, mbuzi, mtoto, nani? Lakini mpaka uweke mafulu bihi. Tayari kwa hapo ukisema nimesikia tu ungesa watu wasingefahamu umesikia nini. Lakini kwa vile filu samia ni mutaaddi, lazima nasihata walidi, naswaha za mzee wangu. Hapa ndo kwenye huyu mafulu huyu kwenye neno nasihata ndo hoja ya msingi tayari hapo eh? Au hata ukisikia na filu samia ni filu mutaaddi tayari hapo eh? Ni filu mutaaddi. Kwa anaieleza falfilu samitu, kwa kitendo samitu filu mutaaddi, hii ni filu mutaaddi. Kwa nini? Liadami, kwa kukosekana au kwa kukosa iktifaihi bifailihi, kutosheka na mtenda wake. Sababu liadami, kwa kukosa au kisa kukosekana iktif, kwa sababu shamba hii haitosheki, kwa sababu ya kutokutosheka tayari hapo eh? Sasa liadami, kwa sababu ya kukosekana iktifai, kutosheka kwake, bifailihi, na kitendo chake, liitimami almaana, kwa ajili ya kukamilia nini maana. Wa innama, na hakika si vinginevyo, yani wa innama, mambo yalivyo kwa tafsiri fupi, taaddahu, imetaadia ila almaf'uli bihi, mtendo ambaye ni neno nasihata. Tufahamiana, nimesikia nini? Nasihata. Kwa ina maana tunachopata kugundua kumbe filu samia ni filu mutaaddi. Sasa napo tutatoa mifano mingine. Kwa mfano mimi nitatoa filu laraba. Ukisema laraba italazimisha kilichopigwa au vipi? Laraba ni filu mutaaddi. Laraba hasanu alkalba, Hasan kampiga mbwa pengine. Laraba hasanu alkalba, Hasan kampiga mbwa. Manil maf'ulu bi, nani mtendwa? Mani alladhi luriba, nani aliyepigwa? Alkalba. Kwa huu na alama skoti ya mafulu hapa, usishangae kwa nini usiwe kalbu. Hapa kwa kalbu kwa sababu ni mafulu, alama yake kunasibishwa, kuwekwa fatha. Kitu chochote kitakachosimama kama ni mtenda, kama jina la umoja, inabidi mwisho uweke fatha. Ukisema akaltu ruza, huwezi ukasema akaltu ruzu. Ukitia dhuma itakuwa ule wali ndio leo mla mtu, maana hii ina alama ya fa'ilu, kumtenda. Hizi kwenye nahwu nafikiri tumewahi kuziona na tutaziona zaidi. Kwa hiyo huyu ndo mtendwa. Kama utasema tumepiga Hassan, haiwezi kuleta maana mpaka uweke mafulu. Kwa hiyo ina maana tunachobaini kwamba filu daraba ni filu mutaaddi. Haya, naam. Nabda bika ya ukhti Aisha. Mara tunaanza huko. Aha. Tupe mfano wa filu mutaaddi. Nyingine ukitoa samia na daraba. Ndo nyingi. Akhadha jamil, filu akhadha pia ni filu mutaaddi. Akhadha amechukua. Unaweza kusema akhadha aliyu ad-dalwa. Ali amechukua ndoo. Dalwa. Haiwi dalwa. Asili ya neno katika Kiarabu ikiwa halijakuwa kwenye mtiririko wa sentence linakuwa lina dhuma. Ndo asili kurufaishwa, lakini kwa vile ndo kilichochukuliwa itabidi tuweke fatha dalwa. Kwa haya ni mabadiliko tu, haya yanakuja kwa sababu. Lakini tunachozungumza tu kwamba fi'il mutaaddi lakini fi'il ambayo lazima itahitajia mtendwa. Sawa hapo eh? Tungesema amechukua wali, tungejiuliza nini polo, magunia, mbatata, nini, kwa swali la kujadili muda mrefu sana. Lakini lazima tuweke kitu hapa ili maana ikamilie, ambaye ni huyu mafulu bimtendwa. Na alama yake kikada anakuwa na fatha. Tayari hapo. Filu nyingine? Filu mutaaddi. Naam. Ukhti Zuma, naam. Naam. Aha. Saala, jamil. Saala ameuliza nayo fil mutaaddi. Tayari saala. Unaweza ukasema saala, saala al-ustadhu. Saala ina maana mbili, ameuliza au ameomba au vipi? Au saala talibu, ameuliza mwanafunzi. Mwanafunzi amemuuliza nani? Al-ustadha, mwalimu, si ndio? Kwa sasa pida yapatikana aliyeulizwa. Kwa hiyo ni mtenda. Sasa hii haiwezi kaishia kwenye mtenda kwa sababu sio filu lazimu. Italazimisha aliyeulizwa nani? Tayari al-ustadha. Sala talibu al-ustadha. Tayari hapo. Filu nyingine, naam, ukhti Adia na Jamil. Kwa tuna filu tabakha, amepika.
Fi'lu nzuri tukisema nimepika wali, nimepika ndizi, itahitajia mtendwa. Tabakhtul mauza au tabakhat hadijatul mauza, si ndio? Aha, ukhti mkongwe dauruk, zamu yako. Akala tari. Akala amekula itahitajia. Kuna nyingine ukiziona tu ile kana sasa pia inaingia hapa eh? Sawa hapo. Tari. Ama zile fariha, fariha itaingia kwenye filu lazim. Ama filu fahima, fahima inaingia kwenye mutaadi. Sasa fahimtu alhisaba, nimeifahamu hesabu, si ndio? Kwa zipo filu nyingi zinaingia hapa. Tayari hapo. Shariba itaingia hapo. Sasa kunywa itahitaji kilichonywewa. Kwa ina maana mara nyingi unaitizana ile maana ile fi'lu itakujulisha. Tayari hapo eh. Sasa tumalize sehemu ndogo kabisa. Aqsamul fi'li almutaaddi, vigawanyiko vya fi'lu mutaaddi. Sasa tunaangalia vigawanyiko vya fi'lu mutaaddi. Vigawanyiko. Sasa aina hii fi'lu mutaaddi, fi'lu lazimu haina aina, lakini fi'lu mutaaddi ina aina, ukipenda anwau au aksamu alfi'li almutaaddi, vigawanyiko vya fi'lu mutaaddi. Sasa fi'lu mutaaddi hasa iko aina tatu au vigawanyiko aina tatu, lakini kwa vile kitabu hiki ni cha kuanzia, hatutakwenda kuzijadili kwa kina hizo aina tatu. Nataka mukhtasari mwingine tutaka kuja kuusoma. Anasema alqismu alawwal, kuna kifungu cha kwanza alfi'lu almutaaddi, yani kwa ufupi fahamu tu ziko aina tatu, tushafahamiana hapo eh? Au vifungu vitatu. Kigawanyiko cha kwanza ni hichi hapa, kuna almutaaddi au tunasema alfi'lu almutaaddi, kuna fi'lu mutaaddi tayari hapo eh? Ila maf'ulin wahidi. Kuna fi'lu inotaadia, kutaadia ndo kama yanayohitajia maf'ulin bihi ila maf'ulin wahidi, mafulu mmoja tu. Tushafahamiana hapo. Wahidi liitimami almaana, kwa ajili ya kutimia nini maana. Yani kuna filu ina shida na mafulu mmoja tu, maana itapatikana. Kuna nyingine mpaka patike mafulu wawili, na kuna moja itahitaji mafulu watatu, ndo maana ikamilike. Ushaona hapo eh? Lakini hapa kama unasoma kama kwenye mwenye kitabu hapa alivyotuashiria, kuna vitu hatutakwenda sana, tutakuja kuviona kwenye kitabu chengine cha swafu. Kwa alfi, kwa sababu cha kuanzia tu. Alfi'lu almutaaddi, fi'lu mutaaddi, kwamba tunasoma vigawanyiko aina za fi'lu mutaaddi. Tumeshasoma fi'lu mutaaddi, tumeshaitambulisha hapa kwa ni fi'lu ambayo haitosheki na mtenda tu, itahitaji mtendwa. Sasa kumbe katika hiyo kuhitajia mtendwa, kuna nyingine zishida yao mtendwa mmoja. Ndo aina ya kwanza alfi'lu mutaaddi, fi'lu yenye kutaadia ila mafuuli wahidi, mtendwa mmoja, liitimami almaana kwa ajili. Na hizi ndo fi'lu nyingi kabisa hizo tulizozitaja hizi hapa, labda sala hii haihitaji mtendwa mmoja, tutakuja kuiona, lakini hizi tulizozitaji hizi hapa zinahitajia mtendwa mmoja. Kwa mfano fi'lu, hata ukisema kwa mfano fataha, si ndio? Fataha fi'lu mutaaddi safi, amefungua. Fataha talibu, amefungua mwanafunzi. Pengine nini? Labda alkitaba, kafungua mwanafunzi nini? Kitabu. Mafulu bihi ndo yupi? Aina almaf'ulu bihi, kalima kitabu, neno kitabu ni mafulu mmoja tu, lakini kuna nyingine kwa huyo mmoja hazitosheki, atabidi aje mwingine, na kuna mwingine aje mwingine, wawe watatu. Kwa ina maana hizi ndo filu nyingi kikawaida tayari. Hizo filu fahima nini zote zinahitaji mafulu qaraa hizo. Haya, tunakwenda kifungu nambari 2. Kifungu nambari 2 alfi'lu. Kwanza tuone mfano labda leo toa kama ametoa. Kwa mfano qara'atul kitabu, nasoma kitabu, ndo mfano kama huo. Sasa kitabu mafulu moja tu ametimiza maana. Lakini kuna alfi'lu almutaaddi, kuna fi'lu mutaaddi tayari hapo. Kuna fi'lu mutaaddi ila maf'ulaini, ila maf'ulaini, anahitajia mafulu wangapi huyo? Wawili, mafulu wawili, ili itimami almaana, kwa ajili ya kutimiza nini? Maana. Kwa ili maana ikamilie, Basi mafulu huyu, yani lazima mafulu wawe wangapi? Wawili. Na kwa sababu tuyo filu maana yake kwa mmoja haikamilii tayari. Sasa hizi filu zinazohitajia mafulu wawili, maana hapa ndo hapa tunaashiria kwenye kitabu mbele tutaambiwa hasa nazo zimeviko ziko vitoto viwili, lakini kwenye kitabu hichi hatutozikuta. Kuna filu ambazo asili yake zinatokana na kana wa akhwatu hakule wale kina zinatokana na dhanna, afwan, dhanna wa akhwatu. Kuna watu wanaitwa ittakhadha kwenye nahau, nafikiri tumewahi kuwasoma na tutakuja kuwasoma. Ittakhadha, jaala, kuna filu hizo zikija zinatokana na kule katika maswali ya dhanna wa akhwatuha, na kuna filu haziko kule kwenye dhana wa akhwatuha, lakini nazo zina taadi ya mafulu wawili. Lakini hapa ndo maana hajaweka hicho kitu kwa sababu ni mzunguko mkubwa kwa hatua ya mwanzo kuanzia. Kwa hiyo fahamu tu kwamba kuna filu ambayo ina taadia mafulu wawili kwa ajili ya kutimiza maana hizi, ingawa zina hii kikundi cha pili kinazaa vitoto viwili tayari. Hizo filu kuna asili yao kutokana na dhanna wa akhwatuha, na ziko nyingine haziko kwenye dhana wa akhwatuha, lakini fahamu tu kwa za filu kwamba zina aina za filu mutaadi ni kwa mpaka sasa tumepata mbili, lakini jumla ziko tatu, ingawa moja ndo akazaa watoto. Kwa filu mutaadi ila mafulaini ni filu inotadi ya mafulu wawili liitimami maana, kwa ajili ya kutimia nini maana. Lakini hizi kwa ufupi tu ndo hizi filu zinaitwa filu dhanna wa akhwatuha, ambao kama kitoto kimoja lakini dhanna wa akhwatuha, dhanna na ndugu zake. Kama kuna kana wa akhwatuha, si ndio? Dhanna wa akhwatuha, filu hizi ni kama vile hiyo dhana yenyewe imo kwanza tayari hapo. Hizi unapozitungia sentence baada ya mtenda, maana ili ikamilie lazima mafulu hawatakuwa wawili. Tutafahamiana hapo. Kwa mfano nataka niseme hivi, dhanantu, nilidhania, dhanantu Muhammadan, nilidhania Muhammadi swaliha, ni mwema, kumbe pengine hata si mwema. Unaona asili hizi kwanza zinakuwa kile kitu kilikuwa kuna maneno mawili, kuna mubtada na habari. Hasa unajua hizi zinaingia ni katika kitu jengo la mubtada na habari. Kwa mfano pengine labda kuna mtu anaitwa Zakiyat, anaitwa Zakiyatu, si ndio? Zakiyatu mutazawija, Zakia ameolewa. Mfano hii ni mubtada na habari, mubtada mutazawijatu, mubtada na khabar, si ndio? Zakia mubtadau, hii ndo habari yake, au vipi? Yani jina na habari yake. Sasa mara nyingi linakuja swali, mfano ingiza dhanna ukaambia utumie, maana unajua hizi asili yake huwa zinaingia kwenye kitu ambacho kilikuwa mubtada na khabar. Sasa zikiingia sheria zake wote wananasibishwa, hakuna huyu aliyekuwa mubtada wala tena hawi mubtada, atatoa mafulu awal na huyu mafulu thani wa pili. Sheria za asili kwanza, yani hivi vitendo tutakavyotaja, kwa dhanna na wenzake tutataja. Wenzake ni hawa jaala, ittakhadha, filu hizi huwa lazima ittakhadha, jaala, ittakhadha, ikiwemo mwanzo ndo hiyo dhanna kwanza, dhanna, hasiba, hizi ndo watu ndugu zake wenzake hao, yani ukisikia ikhwatu dhanna ndo wao wenzake hao, watu wana kazi moja. Kuna zaama, ushaona amedaia tayari hapo filu kama hizo. Kuna khala, kwa saizi jumla kama 9 na zaidi hizo ziko jumla, lakini tutaziona zaidi kwenye, lakini wewe kumbuka tu, kumbe tunapozungumza filu mutadi ambayo ina taadi ya mafulu wawili, kumbe hao mafulu wenye kwanza ujue walikuwa ni mubtada na habari, yani jengo ambalo lilikuwa mubtada, sasa wao inakaa ile moja katika hizi kisha kaa inasema mimi kwa huyu mmoja maana sikamili. Kwa hiyo hapa kama utasema ndo hapa tukasema, mfano unataka kusema dhanna amedhania, jaala amejalia, ittakhadha ndo amefanya. Ushaona, hasiba amedhania nayo, zaama nayo ndo vile vile amedhania. Mara nyingi ni filu za dhana, khala amefikiria. Sasa nataka kusema nimedhania, mfano tuichukue au tuseme hasibtu, nimedhania, mfano hasibtu. Ushaiona hii?
Kwanza ifahamike tu moja moja, hizi filu ni mutaadi, hicho cha kwanza. Lakini kutaadia kwake ni mafulu wangapi? Wawili, sawa. Na hao mafulu wawili kumbe wanaingia kwenye yani hizi filu zinaingia kwenye mubtada na khabari. Hasibtu, nimezania. Sasa hapa kitaalamu nafuta hapo zakia hata mafulu wa kwanza, kwa sababu hii hasibtu hii tu ushaiona, ndo mimi ni mtenda tu. Kwa hasibtu nimefikia zakia ta zakia, na hapa uweke nasbu, wote wanakuwa mafulu. Huyu anaitwa mafulul awwalu, huyu mafulu thani. Hapo maana ishakamilia. Hasibtu zakia, nilifikiria zakia mutazawijata, ameshaolewa. Kwa ina maana ndo inakuwa kwa ufupi ufahamu ni hapa ndo hapa hajakwambia kwamba asili yake ni dha, lakini ndo amepiga mfano tu. Dhanantu, nimedhania zaidan, zaidu muntalika, ni mwenye kuondoka, kumbe yupo kwenye kitabu mfano wetu tuliopewa huo, si ndio? Asili ya sentence unajua ilikuwa mubtada kama hivi. Mubtada ni wote kwa zaidun muntalikun, ilikuwa iko hivi, Zaidu ameondoka. Ushaiona hiyo? Lakini kwa vile dhana siku yoyote yeye huwa anataka hawa wanasibishe, ndiyo sheria yake, na hao hapo wote dhanantu zaidan, nimemfikiria Zaidu. Na hizi zote uzipeleleze, kama zitaishia kwenye mafulo kwanza hazileti maana. Mfano hasibtu Zakia, nimedhania Zakia kafanya nini? Amekufa, amefanya nini? Tuliposema mutazawija ameolewa, hapa maana imekamilia, kwa sababu hizi filu zinasema mafulu wangapi? Wawili. Kwa dhanantu zaidan, ukasema nimedhania Zaidu kafanya nini? Kafa, kaja, katoroka, kafanya nini? Lakini asema muntalikan, huku ikabidi we ni nasbu, inasibishwa ameondoka. Kwa ina maana hapo kwa ufupi tu tufahamu hizo zinavyotumika tayari. Mfano mzuri, mfano kwenye aya ya Qur'ani hii filo ittakhadha, wattakhadha Allahu, kuna aya imetumia wattakhadha Allahu, amemfanya Mwenyezi Mungu Ibrahima, ushaiona hii khalila, kwa ni rafiki yake wa karibu sana. Asili itizame kwa hapa failo amewekwa wazi, hapa ilikuwa failo wake huyu tu wa hizi dhamiri. Failo anaweza kwa jina la dhahiri au ikawa dhamiri tu, tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ina maana Ibrahima khalila, asili haya yalikuwa Ibrahimu, yani yalikuwa hivi Ibrahimu khalilun, ushaiona. Lakini sasa itakhadha na huyu failu, hawa ndio filu itakhadha skote huwa inataka mafulu wawili, na asili alikuwa sasa lazima hapo watakhadha Allahu Ibrahima, afwa iwekwe fatha hiyo Ibrahima, Mungu amemfanya Mwenyezi huyu Mungu ndo failu, amefanya nani? Ibrahima. Tungefahamu amefanya Ibrahima vipi? Kipofu, kiziwi? Khalila, kwa ni rafiki. Kwa hiyo mafulu awal, huyu mafulu thani. Au mfano wa hii filu jaala, itizame inavyotumia mafulu ali katika Qur'ani. Waja'alna al-laila, tukaufanya nini? Usiku. Mungu angesa usiku tungefahamu nini? Kaufanya nini? Una giza, una neema, una shari, una nini? Libasa, kwa ni vazi. Sasa ina maana huyo mafulu ukitia irabu hapa ja'alna hapa unaweza kujuza faili yuko hapa, si hapa dhanantu hii na sisi, ingawa Mungu anaongea peke yake, lakini kama jana tumeufanya sinuni taadhibu li nafsi, kuitukuza nafsi yake tu Mungu, dhati yake. Kona hiyo ina kifaa nina laila, huu ndo mafulu awal, libasa mafulu thani. Kwa ina maana kwa ufupi tu tuelewe tu kwamba kwa ufupi filu mutaadi ziko zinazotadia mafulu wawili, na kwa ufupi tu wazafahamu kumbe ndo zile dhana na ndugu zake, dhana na wale zake filu zile pale, ili maana ikamilike lazima mafulu wawili. Na utapataje? Ni ile mubtada na habari ukainasibisha yote majina mali baada ya kuingiza moja katika filu zile pale tayari hapo. Sasa hapa turudi kwenye kitabu, anasadhanantu zaida, nimedhania zaidu muntalika ameondoka. Fa zaida maf'ulun bihi, kwa neno zaidu hapo ni maf'ulun bihi awwal, wa kwanza, mansubu tena lenasibishwa, si ana fatha. Muntalika maf'ulun bihi thani, ni mtendo wa pili, mansubu naye amesababisha. Sasa sawa baqiyatul aksami, vigawanyiko vilivyobakia, anafungia kwa kusema raji, rejea fi kutubina sarfi, katika vitabu vyetu vya sarf, huko utavikutia. Na kwa mukhtasari huu anamaanisha kwamba hakuna haja ya itala tu, kurefusha kwanza. Kwa ina maana, lakini hasa vigawanyiko viko aina tatu.
Tayari hapo kuna ma yataadi ila thalathati mafaila, inako inotadia mafulu watatu. Hizo filu zipo mpaka ziwapate mafulu watatu ndio zikamilie maana, tushafahamiana. Lakini hizi zinazotadia mafulu wawili ziko aina mbili. Kuna zile ambazo asluhuma mubtada wa khabar, asili yake mubtada na khabari, ndio hizo kina dhanna. Na kuna zile ambazo asili yake laisa, si mubtada na khabari, hizo zipo tayari hapo. Kama filu a'ta, unaweza kusema a'taitu Muhammad alkitaba. Hiyo haimo kwenye kesi hizi hapa za dhanna akhwatuha, lakini navyoona nasusha mafulu hayo. Lakini hayo zaidi na zaidi inshallah tutakuja kuona. Wewe fahamu tu, tulikuwa tukizungumza filu mutaaddi. Kwa leo darasa leo kwa fupi, filu lazim tuliweza filu lazim tukaiona ndo nini? Ni filu ambayo inatosheka na mtenda tu, haina shida mafulu mbili. Lakini filu mutaaddi ndo nini? Ni filu ambayo hii hapa haitosheki na huyo mtenda, bali itahitajia, ina njaa ipate mafulu mbili maana ikamilie. Tushafahamiana? Yani kwa maana ndo ishibe, sawa. Na tukaona filu hizo zipo nyingi, lakini kumbe hizi filu mutaaddi zina aina. Tukaona kuna filu mutaaddi ila mafuli wahidi litimamil maana, kuna filu ambayo ina taadi ya mafulu moja tu maana ikamilie. Tumeona fataha na hizo ndio asili. Lakini filu mutaaddi ila mafulaini inaona taadi ya mafulu wawili kama hizo dhanna na ndugu zake wale pale kina hasiba, itakhadha, zaima na wengineo. Lakini ingawa tumesema hapa pana kigawanyiko chengine na pia kuna aina ya tatu, lakini tumeshaambiwa kwenye kitabu wa baqiyatul aksami yani aina zilizobakia raji rejea fi kutubina sarfi, huko utazikuta. Wa fi nihayati hadha adas, mwisho wa darasa hii, la yasauni sina budi illa an ashkurakunna jazila shukr. Wa aqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa fi darsi almuqbil insha Allah.